Shida ilianzia wapi?
Mpaka nikaachwa.
Mm.
Shida imeanzia bwana, baada ya yule kunitambulisha, changamoto zikawa nyingi.
Mm.
Mm.
DM zikawa nyingi.
Kwako.
Watu wakawa wananitafuta.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku yule alichukua simu yangu akaangalia, akakuta kama kuna mabinti walikuwa wamenitumia picha ambazo sio paka tunatumiana.
Mm. Mpaka mnatumiana picha eh?
Katumiwa.
Umeona comment nyingi zinavyokuja. Ni kwamba naonekana kama mimi nina mambo mengi, labda mimi nimecheat.
Eh. Eh.
Mimi sikucheat.
Eh. Eh.
Mimi ni mfanya biashara kama unavyojua, sio?
Mm. Mm.
Namba yangu ipo pale kwenye page. Mtu kachukua kaja WhatsApp moja kwa moja.
Mm.
Mm.
Kaanza kujitambulisha. Unajua mtu anapokuja anakuambia mfanya biashara, mtu anakuambia habari kama mfanya biashara.
Mm.
Si lazima ujibu
Mm.
Nzuri.
nzuri, karibu,
Lazima ujibu eh. Mm.
Asante.
asante, mimi mtu fulani, sawa.
Mm. Mm.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Bwana, mimi nilikuwa na shida, sijui na shida na wewe, sijui nini na nini. Akaanza.